Kwenye maisha yetu kuna nyakati nyingi sana ambazo tunazipitia, lakini hizo nyakati ambazo tunazipitia kuna baadhi ya ndugu zetu wamezipa utukufu kuliko Mungu. Manake wamezifanya ziabudiwe na wao. Inaweza ikawa magonjwa, inaweza ikawa hali za maisha, hali za uchumi, hali za kifamilia, mapito fulani ambayo yameruhusiwa kwenye maisha yake. Sasa anasahau kwamba yuko Mungu anayemiliki kila kitu, anamiliki nyakati zote kwa makusudi maalum. Lakini mara kadhaa watu wamezipa zile nyakati utukufu kuliko Mungu. Sasa hakuna jambo ambalo haliwezekani kwenye maisha. Kipindi hicho wewe unasema kwenye ugonjwa fulani huwezi kupona, kwa msaada wa Mwenyezi Mungu wenzio wana survive na wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wana survive katika hilo kwa msaada wake. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho hakiwezekani, ila wewe unapojitamkia kwamba mimi siwezi kuja kufanikiwa, mimi siwezi kuwa mtu mzuri, mimi siwezi kupendwa tena na jamii, umejitabilia mwenyewe na umejibariki mwenyewe katika hizo hali. Ni vizuri sana kutengeneza future chanya kwenye kila nyakati. Ni vizuri sana kumrudishia Mungu utukufu wake katika kila mapito tunayopitia. Usije ukatamka kitu ambacho hakiwezekani alafu Mungu akaja akakuvusha. Utajibu nini? Ni vizuri sana wewe mwanadamu kutengeneza future positive, kutengeneza mtazamo chanya kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. MC Kakatiba Official, The God Voice.